Wakazi hao chini ya mwenyekiti wao wa vuguvugu hilo Peter Ponda wanasema kwa lazima serikali isimame kidete kuhakikisha kuwa inapiga vita jinamizi la ufisadi nchini.
Na sisi tunasema ya kwamba umefika wakati wa Pwani na wa Kenya, hatutangojea tena tuje tupangwe na kuja kuambiwa stories. Sisi kulingana na katiba ya Kenya inaturuhusu kuweza kufuata sheria ya Kenya ili kutatua matatizo ambayo ni ya ufisadi.
Wanasema kuhusu sakata ya ufujaji wa fedha za kukabiliana na janga la korona, lazima asasi za uchunguzi ziharakishe hata zaidi uchunguzi wao ili waliohusika wakabilie vikali kisheria.
Ethics and Anti-Corruption Commission ichunguze kila mmoja wao, kila board ambayo inahusika, tuone ya kwamba whoever has looted the public coffers anapelekwa kotini na sheria inachukua mkondo wake. Hakuna kubakisha awaye yote. Niliona jana Nurdin Haji, the DPP, akisema ya kwamba yuko na files zaidi ya 300. Tunataka hizo files zianze kufunguliwa na kazi ifanyike.
Aidha, wakazi hao wamemtaka waziri wa afya nchini Mutahi Kagwe pamoja na maafisa wake kwenye wizara hiyo ya afya kujiuzulu hadi pale uchunguzi utakapokamilika.
Saa hii yule waziri Kagwe, na mimi nataka to join other people na kusema ya kwamba Kagwe is time to step aside, uhakikishe ya kwamba uchunguzi unafanywa kirasmi. Yule chairman wa KEMSA, inatakikana ile bodi ya KEMSA ivunjiliwe mbali kuanzia sasa, ili tuhakikishe ya kwamba uchunguzi unafanywa sawa sawa.
Kwa hivyo Bwana Kagwe, kwa heshima, step aside. Susan Mochache, PS, kwa heshima, step aside. Bwana Kambi Gitura, you are the chair, take the responsibility, step aside, ili kwamba uchunguzi ufanywe na tujue mbivu na mbichi.
Wakazi hao kwa sasa wameapa kuungana na viongozi wao ili kuhakikisha kuwa wanafuatilia hata zaidi swala hilo la ufisadi nchini. Kutoka kaunti ya Kilifi, nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.